Kipofu ataona na bubu aongee leo.
Ni nuksi gani umenijalia mimi? Mikosi gani pia nimepata mimi? Matatizo gani haya? Sijapata jibu. Sijapata jibu. Mwenyezi Mungu, naomba uniokoe katika hili Baba. Hakuna ninachofahamu mimi. Ni kweli kila binadamu ana dhambi, hata mimi nina dhambi. Nakumbuka Baba, umetenda dhambi, hauwezi kuiba nguo za watu na kuvaa, lakini si kuua na si kifo cha mtu, si kifo cha mtu. Mwenyezi Mungu, kifo cha mtu ni kikubwa sana, kuua sio jambo jepesi. Mwenyezi Mungu nisaidie Baba, sihusiki na hili hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, sihusiki na hili Mwenyezi Mungu, niokoe. Baba, nisaidie katika hili Baba. Muda wote nimekuwa katika matatizo Mwenyezi Mungu, sina wa kumpa msaada, sina wa kunipa msaada, wa kunisaidia mimi. Mwenyezi Mungu, nipunguzie hii dhambi, naomba uniepushe kwa hili Baba.
Nuksi!
Nisamehe sana rafiki yangu kwa kutoonekana tangia jana. Mimi nitakwambia ukweli wote kuhusu dada yako. Na chochote mimi nitakuweka wazi. Na sitakuficha chochote.
Asema Timbo.
Ndio Almasi Mgosi, vipi ndugu yangu?
Habari yako bwana?
Fresh, mbona yai wewe wapi?
Mbona salama, ni salama kabisa. Hivi si unamfahamu yule ndugu yangu anaitwa Ansi?
Ah, huyu mgeni uliokuja naye juzi huyu?
Si yule ambaye mmemtoa kule Lushoto?
Ndio nilimuona.
Yule si ametoka nyumbani kule Lushoto.
Ah,
Si mtumia na huyu ametoka Lushoto amekuja huku.
nakumbuka ndio.
Sasa yule pale Ansi tangia jana asubuhi. Nashangaa tu ghafla. Eti haonekani. Sasa nashindwa kuelewa huyu. Sijui atakuwa amekanyaga mdudu.
Kuna nini kwani? Mbona sikuelewi ndugu yangu hivi?
Yaani Ansi ni kuanzia toka jana asubuhi. Ametoka ni hajaonekana.
Ah, inawezekana kaona maisha magumu kaondoka huyo.
Aondoke aende wapi? Ana ujanja kwenda sehemu yote. Na kama unavyojua vitu vyake vyote vipo hapo ndani.
Ah.
Hata anaondokaje yule akiwa ameacha vitu vyake? Na huku Dar es Salaam ni mgeni.
Kwa hiyo ina maana toka jana asubuhi hajaonekana mpaka muda huu.
Si ndio hivyo nakwambia.
Hem, tuliza kichwa, atakuwa kaondoka huyo, hawezi kupotea, sio rahisi.
Sasa wewe unataka uniambieje hapo kwamba atakuwa labda sehemu yupo?
Ah, sio rahisi kupotea, atakuwa kaondoka huyo. Sasa atakuwa kaenda hapo nafikiri.
Sasa hata mimi hapo ndio namshangaa.
Eh?
Ndipo napojiuliza kwa sababu au itakuwa yule labda amepata kazi yule. Inawezekana labda huyu amepata kazi huko ya kwenda kuuza maharage. So unajua sisi huku Dar es Salaam Wasambaa kazi yetu kubwa sana sasa hivi ni kuuza maharage pamoja na maandazi.
Ndio naonaga hapo bondeni hapo kwa Masambani kwa.
Ndio tunauza sana maharage huku. Yaani sasa kushafahamika sehemu yote kwa kunauza maharage ni kwa Wasambaa. Sasa hata kama amepata hiyo sehemu, sangetakiwa mimi aweze kunitaarifu.
Ni kweli ila mwachana naye bwana. Huyo atakuwa kaondoka. Sidhani kama ataweza kupata kazi ashinde kukwambia ndugu yake.
Kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Ametoka akiwa amevaa pensi.
Pensi yani ile pensi ya ndani ni boxer ile.
Sasa mtu amevaa tu pensi peke yake, huyo atakuwa ameelekea mbali kweli? Basi bora angekuwa amejikoka.
Asa kipensi una uhakika kutoka na kipensi Mgosi?
Sasa mimi nakuongopea hapo.
Sasa. Mbona shangaza sana. Basi poa Mgosi, cha msingi tutajua tunafanyaje tujiji sana.
Nimemtafuta, unajua sema kinachonisaidia kwa sababu natumia ugoro. Hujamuona hata huku sehemu nyingine huku.
Ah, mimi nimetokea hapo. Kwa nani hapo? Kwa nani huyu Juma huyu? Kwa hiyo sijamuona. Sasa labda inawezekana kama kapita kanyosha, lakini haiwezekani toka kwa sababu toka jana.
Basi sikia nikwambie. Mimi acha nikamwangalia hapa juu hapa.
Hapa kwa Gosi wanauza nini hapa?
Si hapa kwa shambani zetu hao wanauza hapo maharage na maandazi.
Ndio napajua pale.
Sasa wewe kama utabahatika kumuona, basi usisahau kunitaarifu.
Sasa Mgosi pole ila
Maki asipoonekana huyu kule nyumbani kule Tanga, watanifikiria vibaya.
Basi acha nipandishe hapa juu, kuna mtu anaenda kumwangalia mara moja, nikirudi nitakukuta basi hapo kwa Gosi tujue tunaanzaje kumtafuta.
Sawa, na mimi nitampigia baba yangu Mondo lani.
Sasa simtaarifu kwanza ili tujue kutoa leo tumeishia wapi, hapo tutajua tunafanyaje.
Sehemu nitamweleza. Basi sawa, haina tatizo.
Basi haina noma ndugu yangu.
Haina noma. Usimwambie mtu.
Haina shida Mgosi.
Usimwambie mtu, haina tatizo. Haya.
Na hata kama nikiweka siri haina maana yoyote. Nuksi. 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 Nuksi, mimi nitakwambia ukweli. Nuksi. Nuksi huyu ana makosa. Mimi ndo mhusika mkuu katika hili. Mimi ndo mhusika mkuu katika hili.
haki chochote cha kufanya. Huu sasa ni wakati wako kufanya lolote kwangu. Ni kweli nimekukosea sana rafiki yangu. Mimi naomba unisamehe tu bure.
Leo ni leo jamaa, leo ni leo. Kipofu ataona na bubu aongee leo.
Dogo, mimi nimekuita, nataka kunifanyia kazi yangu. Nataka kunifanyia kazi yangu ukamjeruhi dadake Nuksi. Sio muue, umjeruhi. Maana yule analinga sana, anazungusha sana, anajiona yeye malaika. Nataka wewe ukamjeruhi dadake Nuksi. Nimekuita kwa siri kwa sababu mdogo wangu na kuamini unaiweza kazi hii. Na endapo utaifanya kazi hii kwa umakini, nakupa 500,000. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nitafanya, japokuwa kwamba ni kazi ngumu na inahitaji usiriasi wa hali ya juu, lakini nitajitahidi.
Na ndio maana katika vijana nimeona wewe na kuamini.
Lakini kwa sababu nadaiwa kodi yangu ya nyumba na kwa hiyo 500,000 inafaa, nitajitahidi.
Na hiki ndio kitendea kazi chako. Shika, usiogope. Ila kama tulivyokuambia, usimuue, kamjeruhi ili ajue kuna watu wana uwezo. Sio kuchezea chezea. Si hatupaswi kuzungushwa. Nataka nimemwambia nitakupa jibu lako la mwisho, ili ndio jibu lako la mwisho. Ili ajue kwamba kuna watu wana uwezo. Mimi ndio bonge, mnyama uzembe.
Sawa.
Hivi Damasi, hujui kukataliwa? Nimekwambia sikupendi, sikuhitaji. Na kupeleka wapi mtu kama wewe? Eh? Wewe una haja kutembea mtu kama mimi? Eh? Jinsi nilivyo na wewe ulivyo, una haja kutembea mtu kama mimi? Nikupeleka wapi wewe kibonge?
Yaani unaendelea kunikataa? Nadhani unijui. Mimi ndo bonge mwepesi, mjini najulikana. Wewe unacheza sehemu ambayo ni mbaya sana. Unamshika sharubu simba. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nitachokifanya itakuwa fundisho kwa wanawake wote. Kumbuka, hii Dar es Salaam ina watu. Watu kama sisi tunajulikana. Endelea kunikataa, ila jibu lake utalipata. Nitakufanya kitu ambacho unijui, waulize wenzako.
Nenda zako huko.
Mmoja kafanya tukio sasa hivi ana dakika 5 nyingi. Sasa hivi hapo kutoka inama hapa. Mshikaji mmoja kavaa nguo bubali hivi.
Elekea.
Kapita hivi. Sasa hivi.
Hey! Nuksi. Umeua. Kwa nini uue? Kwa nini uue? Unajua wewe unachokiwaza ni tofauti na mimi ninachokifikiria. Yaani mshikaji baada ya kuiona tu maiti ya dada yake alikuwa ni kama mtu aliyepagawa.
Sasa mtu amevaa tu pensi peke yake, huyo atakuwa ameelekea mbali kweli.